Yaani sijamaliza ile kusema kulia, mwenzangu kakata kona, anaongoza huyo.
Anapajua unapoelekea.
Anapajua.
Ehe.
Akakata kona shui huyo mpaka akafika kwenye geti.
Yeah. Yeah.
Namuona mwenzangu anaingia kwa sababu ulikuwa ni fence tu, geti hamna geti pale, pako wazi.
Sawa sawa.
Namuona mwenzangu anaingiza gari mpaka
Mzee wa kazi.
Unaona?
Ehe.
Kaka Dastan ukuwepo, nilisikia mwili umeishiwa nguvu, nilisikia kutetemeka, nikajiuliza huyu mtu kapajuaje au ni jambazi?
Okay.
Kwa ajili ya yale mavazi aliyoyavaa, jinsi alivyokuwa serious, usoni sijamwangalia vizuri.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Nikaanza kutetemeka. Sasa nilipokuwa nikifika nyumbani mida kama hiyo, mara nyingi nilikuwa na tabia kwamba sishuki kwenye gari mpaka niwapigie simu mule ndani waje wafungue geti la ndani kule, waje wanichukue pale nje, kwa sababu nilikuwa wakati huo naishi kwenye nyumba ambayo sijavuta umeme, alafu ina miti miti mingi, kwa hiyo pale kulikuwa kuna kigizagiza fulani.
Mm. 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 Okay. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nahofia sana kushuka peke yangu, labda mtu anifuate.
Okay, sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilipofika pale
Mm.
nikainua simu huku natetemeka. Afu yeye kakaa tu kimya akatulia.
Okay.
Yaani kafika kapaki gari, afu kakaa tu.
Haongei neno lolote.
Hakuna.
Okay. Hapo amegeuka hajageuka?
Yaani yuko hivi. Hajageuka kushoto wala kulia.
Okay.
Hapo natetemeka, najiuliza mtu ana gani au jambazi au ana silaha.
Mm.
Kumbuka huku nyuma nimetoka kwenye station zile za ukewenza sijui nini.
Yeah.
Nikasema ukatumwa.
Mm.
Mungu wangu joi mimi leo.
Okay.
Basi kidogo nikapiga simu, akatoka ndani mtoto wa dadangu wa kiume, akaja akanifungulia, nikashuka, nikampa ile hela akapokea.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa wakati ile anapokea pesa, nikamwona kavaa gloves mikononi.
Mm. Other groups.
Yes.
Okay.
Kumbuka wakati sasa pombe zimeniisha, afu nataka nijue huyu ni nani.
Yeah.
Wakati huo nikamwona kapokea ile lakini kavaa gloves mikononi.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba lile koti refu afu gloves, kwa hiyo kafunikwa mikono haionekani.
Mm. Okay, sawa.
Ukija mpaka hapa kaniga tai mpaka hapa, huku kote haonekani, anaonekana tu sura, alikuwa ni mweusi.
Mm. Okay.
Basi mimi nikashuka, na kuna ile mtu labda ile usiku kakupakia, utapiga naye story njia nzima.
Mm. Yeah.
Ukifika ulipofika labda atakwambia dada, kwa heri, usiku mwema, tutaonana tena, Mungu hivyo.
Yeah.
Lakini yule hamna, alipokea tu hela, akawasha gari, akageuka, akaondoka.
Mm. Akaondoka. Mhm.
Basi ile alivyoondoka, mimi nikaingia ndani.
Mm.
Nilipoingia ndani nikaingia bafuni nikaoga.
Mm.
Nikakuta tayari msichana wangu yule wa mtoto kamlaza mtoto pale kitandani.
Mm.
Kwa hiyo nikaoga, nikamaliza kuoga nikapanda kitandani.
Yeah.
Nimepanda kitandani, unajua tena ile kwamba ninaamini nimeokoka, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapiga magoti nikamshukuru Mungu, nikapanda kitandani nikalala.
Yeah.
Ile nimelala usiku, ghafla nikaanza kuota.
Mm. Mm.
Nikaota mtu yuko miguuni kwangu, yani kasimama kwenye miguu yangu.
Okay.
Lakini yule mtu kavaa manguo meusi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Alafu kwenye macho haya yanatoa miali kama ya moto.
Mm.
Inaruka, lakini ile miali inavyotoka inanipiga kwenye miguu.
Inakuja kwenye miguu yako.
Kwenye miguu.
Okay.
Yaani ile kama vile mtu, yani inavyoruka miali kama vile mtu anapokuwa anachomelea mageti vile.
Yeah.
Ehe. Kwa ile miali ikawa inaruka, ile miali inapiga kwenye miguu.
Mm.
Ananivuta. Afu ana hasira, yani anaonekana ana hasira.
Okay.
Ananivuta. Sasa cha ajabu kwenye ndoto hiyo hiyo pale pale anaonyeshwa huyu ananivuta miguuni, lakini kuna mtu mwingine yuko kichwani na yeye ananivuta.
Mm.
Kwa hiyo wanashindana.
Okay. Huyu anakuvuta uende kwake na huyu anakuvuta.
Anavuta huku.
Okay, sawa.
Lakini huyu huku nyuma sikumuona, nilikuwa naona tu navuta huku lakini mtu simuoni.
Okay.
Ila huyu ndo nilikuwa namuona ule wa miguuni.
Sawa.
Kwenye ndoto hapo.
Mm.
Nikaa navuta navuta navuta, huyu aliyekuwa nyuma akamshinda huyu aliyekuwa mbele.
Mm.
Kwa hiyo huyu wa mbele baada ya kushindwa kunivuta kunitoa pale kitandani akapotea.
Okay.
Alivyopotea mimi nikashtuka.
Mm.
Nilivyoshtuka jasho linanitoka afu nimelala chali.
Okay.
Yaani jasho linanitoka, kwa maana hiyo ilimaanisha ile tukio lilikuwa ni tukio halisi.
Mm.
Na pale pale baadaye nilikuja kugundua kuna nguvu mbili zilikuwa zinashindana.
Okay.
Kwa huku nyuma huenda nilikuwa navutwa na mtu ambaye labda ni malaika au nani sijui.
Yeah, yeah.
Lakini huyu alikuwa ni moja kwa moja ni mtu wa nguvu za giza.
Sawa.
Basi nikashtuka, kushtuka kucheki mida hivi kama kwenye saa 10 hivi na kitu usiku.
Mm. Mm.
Jasho linanitoka, natetemeka, nikajiuliza hiki nini?
Yeah.
Basi nikakaa nikatafakari pale, nikalala.
Mm.
Nimelala, nikaamka asubuhi nikawasimulia mule ndani.
Yeah.
Nilivyowasimulia basi tuka discuss pale mawili matatu, hiyo ikawa imepita.
Yeah.
Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Mm.
Jumamosi tukashinda, Jumapili nikaenda kanisani.
Yeah.
Nilikuwa nasali kanisa moja kubwa sana, kanisa la kinabii.
Okay.
Nilipofika kwenye ile kanisa siku hiyo, tuko pale kanisani, akapanda dada, binti.
Mm. Yeah.
Yule binti ule ulikuwa ni muda wa ushuhuda.
Okay.
Yaani matendo makuu Mungu aliyowatendea watu aliowatoa huko kwenye mambo ya ajabu. Kwa yule binti kapanda pale madhabahuni, yule binti alikuwa anashuhudia, yule binti alikuwa ni mtu ambaye anajiuza.
Yeah, yeah. Okay, sawa.
Basi yule binti akaanza kutoa ushuhuda.
Yeah.
Akasema jamani, mimi ni binti. Alikuwa ni binti mdogo, almost kama alikuwa labda na miaka nafikiri kama kwenye 22, 20 hivi au 23.
Okay, sawa, sawa. Mm.
Basi akajieleza pale kwamba jamani, mimi nilikuwa najiuza,
Mm.
ila nilikuwa najiuza tu kwa sababu ya shida.
Yeah.
Nilikuwa na mamangu ananitegemea, familia yangu ni maskini, mimi ndo mkubwa kwa wadogo zangu wanajiuza, nikawa najiuza kwa sababu nihudumie familia yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sikubahatika kusoma na nini, akawa anaeleza pale.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo akawa anasema siku moja
Mm.
katika harakati zake za kujiuza, tuko kanisani sasa, yule binti anashuhudia.
Mm. Sawa.
Katika harakati zake za kujiuza, akawa ameenda kujiuza pale pale Villa Park.
Mm. Okay.
Kwa sababu pale Villa Park wengi walikuwa wanaenda hapo kwa ajili ya hiyo kazi.
Ah, sawa.
Wengi walikuwepo pale, japokuwa wengi, yes, japokuwa wengi walikuwa wanaenda pia kwa starehe zao, kunywa na nini, kuangalia mziki, watu ambao hawafanyi hivyo.
Wadada. Okay, sawa. Na wakununua walikuwa wanaenda pia wanaume.
Sasa mimi wanaamini
Lazima sasa kama wameenda watu kujiuza, manake si wako wanaonunua hapo, kwa ina maana watakuwepo pia.
yes, ndio.
Yeah.
Basi kwa hiyo anasema yule binti alikuwa pale, lakini mara nyingi wale wa kujiuza mimi nilikuwa naona sawa, sijui wanakuwemo ndani, sijui walikuwa wanafanyaje, lakini wengi ulikuwa unawakuta nje pale.
Mm. Wanakaa nje.
Yes, wanakuwepo nje.
Okay.
Japokuwa na ndani walikuwa wanaingia sana sana tu. Inategemea walikuwa wanasimamia site ipi.
Eh.
Basi yule binti anasema nilienda pale Villa Park kujiuza.
Mm.
Nilivyokuwa najiuza pale, imefika mida ya saa 8 usiku,
Mm.
akaja mtu ana gari.
Okay.
Lakini yule mtu aliyekuja na gari alikuwa na gari aina ya Corolla. Pale pale machele akaanza kunitwist.
Okay.
Nikasema, ndio Corolla ile iliyonipandisha mimi.
Yeah, yeah.
Yule binti anasema akaja mtu ana Corolla, lakini ile Corolla ni ya kizamani sana. Na mimi sikio nimeikodi hiyo Corolla ilikuwa ni ya kizamani sana.
Okay, sawa.
Yule binti anasema akaja mtu mwenye Corolla. Alipokuja yule mtu mwenye Corolla pale, alikuwa amekaa kwenye gari ya kushuka.
Mm.
Akaanza kutaja mavazi aliyoyataja, ndio mavazi aliyokuwa amevaa yule mtu niliyokuwa nimepanda ile gari.
Okay.
Akataja alikuwa amevaa kofia ya pama, akavaa shati mpaka hapa, na gloves mikononi, ana koti kubwa.
Mm.
Yaani huwezi amini kaka Dastani pale pale sasa, Mungu wangu. Haya, nikasema ngoja nisikilize kwa makini kilitokea nini.
Okay, okay.
Basi yule binti anasema wakaelewana bei.
Mm.
Walipoelewana bei, akamchukua akamuingiza kwenye gari, twende tukafanye tendo.
Yeah, yeah.
Walikuwa wameelewana kama nafikiri ilikuwa ni 10,000 sio 15.
Okay.
Anyway, nimesahau kidogo.
Mm.
Basi wakaelewana bei, wakaenda. Sasa yule binti anasema walivyoenda, walienda eneo fulani, maeneo ya Kirumba.
Mm.
Anasema akawa anasema lile Kirumba, sema nimesahau ni Kirumba maeneo gani, ila akasema ni Kirumba.
Mm.
Kuna nyumba moja pale maeneo ya Kirumba, ile nyumba ni ya miaka mingi, ilikuwa imebaki gofu, haijengwagi, iko tu hivyo hivyo.
Okay. Okay.
Kwa yule mtu alivyomchukua akaenda naye mpaka pale na ile gari, wakafika wakapaki, wakaingia kwenye ile pagala.
Okay.
Sasa kwa sababu hawa machangu unakuta hata wanaume wanaonunua labda wakati mwingine anamchukua binti anampeleka popote.
Mm.
Kuna wengine nasikia sijui wanaendaga makaburini huko, sijui wengine wanaendaga sehemu mbalimbali.
Yeah.
Kwa yule binti anavyosema, kwa kile kitendo cha yule mwanaume kumchukua kumpeleka kwenye lile pagala, ilikuwa ni kitu cha kawaida kwake, hakushtuka wala nini.
Mm. Okay. Mm.
Yule binti anasimulia kwamba anatoa ushuhuda sasa hapo madhabahuni.
Mm.
Anashuhudia kwamba anasema walipofika pale akapaki gari wakaingia kwenye ile pagala.
Yeah.
Lakini yule binti anasema cha ajabu, walipoingia kwenye ile pagala ni kama kuna mtu ambaye anaishi muda mrefu mule kwenye ile pagala.
Kwenye hilo pagala.
Alivyoona yule binti akakuta pazia,
Okay. Okay. Mm.
kuna pazia, lakini pazia limechoka la zamani sana, liko mule.
Mm.
Walipofika mule wakaingia, yule mwanaume huyo huyo aliyevaa koti na kofia ya pamba akamwambia, subiri niingie nibadilishe nitoe nguo na kuja.
Yeah. Yeah.
Sasa huyo binti akabaki kavua nguo zote, anajiandaa kwa ajili ya kazi iliyompeleka.
Yeah, kwa ajili ya pambano.
Kwa ajili ya kazi iliyompeleka.
Okay.
Kwa hiyo wakati anamsubiri yule mwanaume akatoka mule ndani.
Okay.
Alivyotoka mule ndani, anasema yule binti alivyotoka mule ndani, alitoka yule mwanaume kuanzia hapa alipokuwa amefunga ile tai, huku kote ni nyama tupu.
Yeah.
Yaani ni kama mtu ambaye yaani ameungua moto, afu vile vidonda havijapona, yani bado vibichi.
Yeah. Okay.
Ndo alivyokuwa yule baba.
Kuanzia shingoni mpaka wapi?
Yaani kwa sababu mimi siku namuona ananipeleka na gari, ananipeleka nyumbani. Nilimuona wakati nampa hela.
Mm.
Nilimuona kafunga ile shati kuanzia hapa.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anaonekana hapa. Huko sikavali kofia.
Yeah.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapa. Kwa hiyo hata yule binti alivyokuwa anasimulia, alivyovua sasa kutoka mule chumbani kuja sasa, alikuwa ameungua, yani zile nyama ziko kuanzia hapa kifuani huku kote mpaka chini, kutoa mikononi humu, huku kote nyama tupu, yani kutoa mikono na sura hii.
Mm. Mm. Mpaka chini. Mm. Nyama unazozizungumza ni kama zilizokatwakatwa fulani, yaani ni kama hii si huu si mkono wangu. Sasa itokee kama ni kisu au kitu au kiwembe cha ncha kali kichane chane fulani hivi. Kwa hiyo zingine zinaning'inia ning'inia, inakuwa ni katika mtindo huo.
Kwa yeye alivyokuwa anaeleza yule binti, anasema ni kama mtu alivyokuwa anatoa ushuhuda, ni kama mtu ambaye labda aliungua moto.
Yeah.
Si unajua vidonda vya moto?
Yeah.
Ehe. Kwa aliungua moto, vile vidonda bado vibichi bichi, yani havijakauka vizuri, ni vidonda vya kuungua.
Ah, okay, kwa hiyo ni vidonda vya kuungua. Sawa.
Yaani tuseme alikuwa hivyo mwili mzima.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Basi yule binti anasema alivyomuona yule baba alishtuka.
Mm.
Akaanza kutetemeka.
Okay.
Yule baba akamwambia wala usitetemeke.
Mm.
Kuwa na amani kabisa. Na hii kazi sijaanza kuifanya leo.
Okay.
Nimeifanya miaka mingi sana na ninaishi humu humu, lakini ukija mchana huwezi kuniona.
Okay.
Huwa nafanya kazi usiku. Alafu mimi huwa nadili na wanawake tu, sidili na mtu mwingine.
Okay. Mm.
Yule binti anasema akaanza kutetemeka jinsi yule baba alivyokuwa na ile hali nyama mwili mzima. Yule binti akana simulia anasema kwamba yule mwanaume akamwambia mimi sina shida ya kutembea na huwa sinunui wanawake kwa ajili ya kutembea nao.
Mm.
Huwa nanunua wanawake kwanza naweza nikakuua.
Yeah.
Sawa.
Mhm.
Alafu pili naweza nikakupa tu adhabu.
Yeah.
Katika hiyo adhabu nitakayokupa lazima utaondoka na magonjwa ambayo yatakutesa maisha yako yote.
Okay.
Kwa yule binti anasema akaanza kutetemeka, akaanza kuomba, naomba uniache mimi niende nyumbani, mamangu ananitegemea, wazazi wangu. Anasimulia sasa pale madhabahuni.
Yeah.
Lile jitu likamwambiaje? Mpaka nimekuchukua ninajua una wazazi, unajua unategemewa. Na mimi sitaki kukuua kwa sababu wewe mamako anakutegemea, mamako mzee na wewe ndio kila kitu.
Mm.
Mimi sina shida ya kukuua.
Yeah. Mhm.
Sawa. Mimi nitakupa tu adhabu.
Mm.
Akaleta
Kikombe.
kobe.
Kobe yule kama okay.
Mnyama, kobe mkubwa.
Mm.
Alafu akaleta na bakuli. Yule binti ndo anasimulia pale madhabahuni.
Mm. Yeah.
Akaleta na bakuli.
Mm.
Lile bakuli lina damu.
Okay.
Lakini ile damu inavyoonekana ni damu ambayo anavyosimulia yule binti, ni damu ambayo ni kama ni damu ambayo ilikaa muda mrefu, kwa hiyo inataka kuanza kunuka, kuoza.
Mm. Okay.
Yaani inataka kuleta ukijani fulani hivi.
Yeah.
Lile jitu wakati huo binti anatetemeka analiomba msamaha, likamwambia mimi hata sina shida ya kuua, kuwa na amani.
Mm.
Yeah.
Ila anachotaka chagua mawili,
Mm.
kunywa hii damu au tembea na huyu kobe, lale naye kama yani washiriki tendo.
Mm. Washiriki tena. Okay.
Chagua mawili, unaamua kipi? Ukikataa nitakuua.
Okay.
Basi yule binti anasema akaanza kutetemeka pale, anatetemeka.
Mm.
Lakini lenyewe ni halikumuonyesha vitisho vyovyote, nilikuwa tu kilichomuonyesha tu ni ile kwamba zile nyama alivyovua nguo
Yeah, okay, yeah. Yaani bado lilikuwa halijajionyesha kwa vingine vingine huko.
vingine.
Okay, sawa.
Basi yule binti anasema akachagua kunywa ile damu.
Mm. Mm.
Akachukua ile bakuli, anasema alikunywa kwa tabu, anataka kutapika, na likamwambia ukiitapika nakuua.
Mm. Okay.
Akainywa ile damu, alivyonywa ile damu huku kwa kuhangaika sana, ina harufu, yani akanywa ile damu huku analia.
Mm. Okay.
Huku analia sana.
Mm.
Basi akabahatika akanywa ile damu akamaliza. Alipomaliza pale pale kamaliza, ghafla akajisikia nikapata ujasiri fulani hivi.
Mm.
Yaani hakuweza tena kuliogopa kwa sababu ilikuwa limekaa tu pembeni linamwangalia.
Okay.
Alipomaliza tu kunywa ile damu na yule kobe akapotea na lile bakuli likapotea.
Okay.
Akabaki sasa kakaa, kwa sababu lenyewe lilikuwa limekaa, yule binti alivyokuwa anasimulia lilikuwa limekaa limeegemea kwenye ukuta.
Mm.
Kwa hiyo linamwangalia tu.
Limekula pozi fulani.
Kwa hiyo yule binti naye akaenda kakaa pale pale pembeni yake.
Mm.
Wakaanza kupiga story. Sasa yule binti pale pale anasema nikapata ujasiri.
Mm.
Nikataka nijue yeye ni nani na kwa nini yuko hapa.
Eh, okay.
Basi akaanza kumuuliza, samahani. Anasema lakini katika wakati wanaongea hamwangalii hivi.
Nani hamwangalia?
Hilo lijitu alimwangalia yule binti, linaangalia mbele tu.
Okay. Okay.
Kwa yule binti ndo analiangalia.
Yeah.
Akaanza kuuliza, hivi wewe ni nani? Na kwa nini unafanya hivi?
Yeah.
Na kwa nini uko hapa?
Okay.
Nikamwambia mimi niko hapa kwa ajili ya kulipa kisasi.
Mm.
Yule binti akamuuliza kisasi cha nini?
Yeah.
Akasema mimi nilikuwa niko mgodini.
Mhm.
Nilikuwa nimeajiriwa kule mgodini
Okay.
na yule mtu alikuwa ni mwanamke, ndio maana mimi nalipa kisasi kwa wanawake.
Okay.
Na yule mtu alikuwa ni mwanamke.
Mm.
Lakini katika kuchimba kwake hizo dhahabu na madini alikuwa anatumia nguvu za giza, yule bosi.
Yule bosi. Okay.
Kwa hiyo kuna wakati alikuwa anaua ili apate mali.
Mm. Okay.
Kwa hiyo katika wale ambao aliwaua katika hizo ndagu zake, na mimi nilikuwemo.
Jamaa ndo anaongea.
Anaongea, anamwambia yule binti.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikufa, mimi sio binadamu wa kawaida.
Okay.
Mimi ni maiti ninayetembea.
Okay.
Nilifukiwa na kifusi, sielewi elewi ilikuwaje nikajikuta niko duniani nikiwa hivi.
Okay.
Lakini mimi sio binadamu wa kawaida.
Okay.
Na haya ni maisha yangu miaka nenda rudi, niko hivi.
Mm.
Na ninaishi humu humu ndani kwenye hili lipagala.
Okay.
Naishi humu kwenye hili lipagala.
Mhm.
Na ukija mchana huwezi kuniona, ila mimi naona. Ila huwa natoka usiku tu.
Anatoka usiku tu. Ina maana sasa basi hata usiku ukiwa wa kawaida pia huwezi kumuona kama ni mtu wa kawaida.
Nafikiri.
Kwa sababu hata kama ni pembeni za watu, si watu wanapita hata usiku. Yeah.
Labda mimi nahisi pengine labda likitaka kujifunua, labda kufanya tukio ndo linakuwa hivi.
Ah, ni kama linajiswitch fulani hivi.
Yes.
Sawa.
Basi ndo likamwambia hivyo. Na likamwambia mimi sijataka kukuua kwa sababu mimi na visasi tu na wanawake na hasira na yule mwanamke, kwa nini aliniua akakatisha maisha yangu.
Okay.
Na mpaka nimekuwa hivi.
Mm.
Ndio maana mimi nadili na wanawake. Mimi sitaki kuoa kwa sababu nimekuangalia nikaona kwenu wanakutegemea, afu kwenu nyinyi maskini, yaani wewe ndio mkubwa, kwa hiyo nimekuhurumia sana.
Mm. Okay.
Sawa. Nimekupa hiyo adhabu, umekunywa hiyo damu.
Mm.
Afu nitakuruhusu uende. Ila nitakuongeza na hela.
Okay.
Likamwambia hivyo.
Mhm.
Yule binti anatoa ushuhuda pale.
Mm.
Basi after hapo yule binti anasema baada ya kunywa ile damu nilianza kuugua.
Mm. Mm.
Nikawa nikipata mwanaume sidumu naye, naumwa sana tumbo.
Mm. Mm.
Yaani anasema akapitia wakati mgumu, ikafikia stage akipata mwanaume, alisimulia kitu kimoja akasema Alipata mwanaume, yule mwanaume ghafla tu akaanza kuumwa mguu, akavimba, mguu ukaoza, ukawa unatoa maji maji, nyama nini.
Yeah. Okay.
Yule mwanaume sio akaenda kwa mganga, alivyoenda kwa mganga akaambiwa shida anayo mwanamke wako uliye naye, na wewe mwanamke hawezi kukaa na mwanaume yoyote, kwa sababu muulize vizuri, alikutana na kitu kibaya, kuna vitu alipewa.
Yeah. Okay. Mm.
Kwa hiyo vile vitu alivyopewa na yule mtu ndio hivyo vinasumbua, vinamsumbua mpaka dakika hii. Kwa yule binti akawa anatoa pale ushuhuda, anasema nimehangaika sana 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 sana, ndo nikaamua kuokoka nikaja hapa.
Okay. Mm.
Sasa wakati ile anasimulia, ndo nikawa navuta ile picha.
Mm.
Kwa hiyo yule mtu mwenye ile Corolla ndo yule yule alinipakia mimi kule, akanipeleka nyumbani. Unajua kaka Dastan, nilimshangaa Mungu, nikasema sasa kama alikuwa ni mtu ambaye anadili na wanawake, mbona mimi alinipakia kunifanya kitu chochote mpaka nyumbani?
Mm. Okay.
Na alikuwa ongea na mimi kakaa kimya mpaka akanifikisha nyumbani.
Mm.
Na kilichonishangaza kwamba zile kona alikuwa anazijuaje?
Anaenda.
Anaenda tu.
Hakuwa mtu wa kawaida, ndio tafsiri yake. Hakuwa mwanadamu kama ambavyo ulimuona.
Yes.
Yeah.
Sasa wakati yule binti anasimulia pale, ndo nikaanza kuvuta picha yule mtu aliyenipakia kwenye gari. Nikasema ni yule yule niliyechukua gari yake kutoka vile akanipeleka nyumbani
Mwanza hiyo.
Mwanza.
Villa Park.
Kakaangu nilishangaa, nilimwambia Mungu asante.
Mm.
Yaani pale pale nikahisi, alafu sasa na ile ndoto nilivyokuja kuiota, nikahisi labda kile labda nilijifikiria kwamba kile kitendo cha kuniataki hivi hivi, labda kunichukua sio kunipeleka wapi, labda alishindwa.
Mm. Mm.
Au aidha nikaashumu pengine labda niliona na ulinzi mimi sijui.
Mm.
Labda ndio maana likaamua kuja kwenye njia ile ya giza usiku, labda kuanza kunivuta sasa.
Okay.
Labda pia pale pale labda malaika ndo akawa anashindana nalo, sijui.
Mm.
Yaani nikaanza kufikiria hivyo vitu.
Ulikuwa unawaza au labda ilikuwa limekuwa ngoja leo nimwache siku nyingine sasa kwa kera tu.
Yes.
Huwezi kujua, mambo ni mengi. Na alimpa bei gani? Maana usema alimuongezea hela. Kwa kuna hela alimuongezea.
Alimpa 20,000 binti alivyosimulia.
Binti alisemaje? Ilikuwa ni mwishoni ule ule au aliendelea kuwasiliana na kuwa naye karibu?
Hakuweza tena kuwasiliana naye. Yaani ndio ilikuwa tukio la siku hiyo hiyo.
Siku moja, usiku mmoja.
Usiku mmoja.
Usiku mmoja,
Lakini ule usiku mmoja ndio wale kuja kupata matatizo, akawa anaumwa mpaka ikampelekea kuokoka na kuja kwenye ile kanisa.
usiku mmoja, masaa, dakika, tunaweza kukaribu maisha yako katika namna ambayo hata wewe hukuwahi kufikiria wala kutegemea.
Umeona?
Umeelewa? Na vitu kama hivyo manake viko mimi siamini yuko huyu jamaa yuko peke yake Tanzania nzima au duniani. Naamini kama yuko wa hivyo basi wako watu wengi sana ambao sio wanadamu lakini wamekuaga katika mtindo huo.
Yes.
Lakini sasa sijui wako wapi. Lakini lazima watakuwa wapo kwenye mchanganyiko wa watu na kuna operation zao wanazifanya hapo. Umeelewa? Sasa huwezi kujua yuko mazingira gani, yuko wapi, lakini njia yake inaonekana hiyo, lazima ukutane naye hivyo. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kwa hiyo nilichokuwa nasema ni kwamba watu kama hao lazima watakuwepo. Kama alikuwepo huyu jamaa, na hatuwezi kujua kama pengine yuko hai au wakati wake ulifika. Lakini kama wakati wake Mungu waga hauagi. Ndio maana kuna wengine wanafikaga mpaka uzee. Kinachoua watu unakuta ni sababu tu mazingira, ugomvi, afya ambazo watu wanaziharibu wenyewe kulingana na tabia na mitindo ya maisha na mazingira ambayo watu wapo. Kwa hiyo kama Mungu waga haui, manake wewe ana uwezekano wa kufika mpaka akawa mzee, umeelewa, mtu mzima kabisa ile kabisa, umeelewa?
Sasa kaka Dastan yule stiali ni mtu aliyekufa, anakufaje tena? Kuna kufa mtu akishakufa kuna kufa tena?
Yule hajafa, amekufa, yani yule hajafa ila ameondoka katika ulimwengu huu wa kawaida wa kwetu.
Yule kama katolewa huu wa kawaida, yuko katika ulimwengu mwingine.
Ila hajafa, yupo katika ulimwengu mwingine.
Upi?
Chochote ambacho unakutana nacho katika mambo ya giza, ukiona hivi hakijafa, kiko hai. Kilichokufa kwa Mungu ni zile, kilichokufa ndio maana ya kufa hiyo. Hakuna connection yoyote, kila kitu kinakuwa kimefanya nini?
Kimekata.
Kimekata. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona sijui msukule sijui nini, Ni binadamu tu huko ambaye ameondolewa tu kutoka ulimwengu mwingine amepelekwa sehemu nyingine.
Ulimwengu wa kuonekana na kuna ulimwengu ambao
Ametolewa ile amefichwa asionekane kwa macho ya sisi ambao hatuna nani ya kuona vitu vingine. Kwa hiyo huyo inawezekana yuko hai mpaka sasa na pengine yuko Mwanza. Sasa hatuwezi kujua kama operation zake bado anazifanya Villa Park au amehamishia maeneo mengine. Umeelewa? Sababu kama ana kazi ya kulipa kisasi, maanake hawezi kuishia tu hapo.
mm.
Na maana atakuwa yupo anazunguka katika maeneo tofauti. Na anakujaje? Atakuja kwa namna mbalimbali. Inawezekana ni njia tu mojawapo labda ya kuwafuata watu pale waliokuwa Villa, ndio maana alikuwa anaenda kama truck, kama taxi driver au ananunua watu wa vile. Lakini anaweza kaa mtaani akamapproach mtu kuingia naye kwenye mahusiano nini, na kama anaweza kujificha, kujizuia katika namna fulani usimuone, basi ujue pia anaweza akajibadilisha.
Mm.
Kasa kama ameweza kufanya hivyo, manake anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mwisho wake tu unatakiwa tu kuwa makini tu. Kuwa makini kwa maana ya uwe tu na ulinzi. Na ulinzi ambao tunaozungumza hapa, ulinzi wa uhakika ni kuwa karibu na Mungu. Mungu ndio huwa anakulinda vile ambavyo inatakiwa.
Mm, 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 mm. Ya, kwa sababu gani unajua kaka Dastan?
Umeelewa?
Hata mimi ile tukio nilishangaa. Nikajiuliza huyu mtu nilichukua taksi yake. Kwanza nikajiuliza kama yuko hivyo, kwa hiyo ile haikuwa taksi basi.
Sasa unaweza kukuta hata amepaki nje hapo, anaweza kaa tu kaizima labda dude lake hapo, watu wengine waliona.
Kile kilikuwa ni kitu gani?
Kwa hiyo unaweza kukuta
Au nanguzi lidude tu tulipo.
huwezi kujua, ni vitu visivyoonekana. Tungempata jamaa angetusimulia mambo mengi sana.
Huyo dada.
Hata huyo jamaa mwenyewe sema tu kwa sababu ni mtu ambaye sio mtu, hawezi kumpata katika hali ya kawaida.
Sasa huyo sasa kaka Dastan. Yule unampata.
Lakini unaona watu kama hao, sijui, lakini mimi naombaga Mungu siku awafunue, sababu Mungu hujua ashindwi kitu.
Aha. Mhm.
Anza kalifunua atalijitu hapo, akaliondolea nani fulani, likaanza kuongea, likatoa ufalme, likaongea mambo mengi sana ya kule.
Mhm. Mhm.
Mungu ashindwagi na iko. Kwa hiyo huwezi jua ya Mungu ni mengi.
Unajua mimi sikio ni mm, mm.
Tukikutana watu wa hivyo sasa ndo watu ambao watatupa picha halisi ya nini kinafanyikaga kule in deep zaidi, kwa sababu dada atakusimulia tu alichokiona pale, na ukumbuke hajakaa naye muda mrefu, na kakaa naye tu labda kwa lisaa au muda fulani mdogo, lakini yule kama alitoka kule akapona kuna yale madude, akaishi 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 huko kote, kuna maisha aliyaishi.
Mm, mm, mm. Mm.
Alianzaje kwanza kutoka kule? Sababu ukumbuke kama alitolewa kafara, ukumbuke kuna sehemu labda aliwekwa au ilikuwaje, ukumbuke kuna muda alitoroka, alitorokaje.
Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao ndani wana story, wana vitu vya aina fulani. Kwa hiyo kuna siku Mungu anaweza akaruhusu hiyo, kijana wangu emfanya na huyo hapo mtu, kwa na mimi nitamleta kwako hapa. Umeelewa? Kwa mambo ni mengi. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa makini. Kwa dada yangu,
Kikubwa ni kuwa na Kristo tu jamani.
hata dada ambao
Kwa sababu mimi mwenyewe pale nahisi singekuwa ulinzi wa Mungu, pengine labda alikuwa limepanga linidhuru.
Yeah.
Lakini nahisi mpaka ile ananibeba, japokuwa ile gari nilipanda inawezekana haikuwa hata sio gari.
Yeah.
Labda ilikuwa tu ni kitu kingine mimi sioni, kwa sababu katika ulimwengu ule mimi naona kweli ni Corolla ile. Lakini kumbe
Unaweza kukuta dada limekuwa lenyewe labda limekuweka tu mgongoni.
umeona, mimi naona kama linaniendesha, kumbe nimepanda mgongoni kwake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani, unajua nilijiuliza sana, nikasema ni kitu gani kilichotokea mpaka likanifikisha nyumbani, nikashuka kwa amani. Kwa nini hakunifanyia tukio lolote?
Yeah.
Kwa pale pale nikajua tayari nilikuwa na ulinzi wa Kristo. Na hiyo nilijua kwamba na ulinzi wa Kristo kwa sababu ile ndoto niliota kwamba huku linanivuta. Sasa nikajua lililokuwa linanivuta ni lenyewe lilijibadilisha au ni kitu kingine.
Okay.
Na huyo aliyekuwa ananivuta huku nyuma ni nani? Umeona? Kwa hiyo moja kwa moja pale pale nikajua tayari nilikuwa tayari na ulinzi wa Kristo.
Sawa, sasa Mungu waga yuko hivi.
Mm.
Sometimes anaweza akatumia message. Yaani anapotaka kukuambia, kukukumbusha kitu fulani, anaweza asije direct.
Mm. Mhm.
Umeelewa?
Mm, mm, mm.
Lakini ninavyozungumza hivi, kuna kitu kilichofanyika hapa, ulichokiongea yule dada ambacho amekutania hapa, ambacho umekisimulia hapa cha yule dada.
Mm. Mm. Mm.
Pengine ni ukumbusho labda kwa dada fulani ambaye unatutazama hapo, labda kulingana na maisha magumu ambayo umepitia, mazingira magumu ambayo uko nayo, ulikutana na mtu akakuchanganya, mwisho wake ukamua uingie kwenye hiyo biashara.
Mm. Mm.
Umeelewa? Vitu havijagi kwa bahati mbaya. Ulichokisikia hapa usifikiri kimekuja kwa bahati mbaya tu, yani pa umekutana nacho tu ile bahati mbaya, nisikilize hiki. Huwaga ni message. Na kama ni message, Mungu atahakikisha unaitazama. Na kama unaitazama, manake hiyo imekulenga wewe. Kwa hiyo acha, chukua tahadhari. Maisha mara nyingi waga yanafupishwa na watu wenyewe kwa sababu ya tabia na mazingira ambayo sisi tunakuwaga sababu ya hivyo vitu.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Lakini Kuna mwanaume ambaye ameathirika pia. Kuna mdada ambaye ameathirika. Huyu mdada alikuwa na mahusiano, akaenda kuingia mahusiano na mtu mwingine. Si ndio? Na mwanaume fulani. Huyu mwanaume ndo akaanza kuugua mguu. Umeelewa? Kwa hiyo kama mwanaume alianza kuugua mguu, ujue alitoka kwa nani? Alitoa vitu kwa nani?
Kwa yule dada.
Kwa huyu dada. Umeelewa? Kwa hiyo wewe mwanaume pia unapoingia kwenye mahusiano kuna wanawake huwajui kwa sababu hakuna anayemjua bana.
Kabisa.
Umeelewa? Ukikutana naye huwezi kujua, lakini unaweza ukaingia ukawa mwanzo wa matatizo yako makubwa.
Wa matatizo yako.
Umeelewa? Na mambo yako mengi yakaharibika.
Wanaume mwe waaminifu jamani.
Kwa hiyo kwa kila mmoja stay positive au uwe mwaminifu, lakini mkimbilie Mungu. Ukiwa tu kwa Mungu kila kitu kiko sawa, kwa sababu ukiwa kwa Mungu hayo mambo huwezi kuyafanya.
Yes. Kiko sawa. Huwezi kufanya.
Na hata ikitokea umeteleza ile mara moja moja ile bado utakuwa salama, sababu atakulinda. Umeelewa?
Na Mungu hawezi akakuacha ukateleza bwana.
Ehe, umeelewa. Inaweza ikatokea hata Mungu waga wanaangukaga watu wa Mungu pia, na baadaye wanarudi vizuri.
Inawezekana.
Kwani wewe si ulishaanguka sana kule kabla ule wokovu wako mpaka unaenda na nani?
Sasa kipindi hicho nilikuwa sijakuwa na imani ya kiivo, sijamjua Kristo vizuri.
Ndio kuanguka kwenyewe huko. Lakini mwanzo ulivyoanza mwanzo kabisa si ulikuwa umeanza kabisa mimi naenda kwa Mungu nipone, ndio maana wewe wokovu maana yake nini? Umeelewa? Ni ile unaamua sasa mimi namfuata Mungu. Hata kama ni Muislamu, umeamua mimi namfuata Mungu. Kuna wakati bina mwanadamu unateleza. Iwaga inatokea. Sasa tuendelee na story.
Okay.
Yeah.
Kuna siku moja tena kama kawaida yangu stress kibao, nilikuwa napenda sana samaki wa pale hapo Villa, kwa sababu kwa wanapiga samaki wazuri. Watu wa Mwanza mnajua, sio kwamba naongea uongo hapa.
Okay, sawa.
Na wengi walikuwa wanapenda sana kwenda kula chakula pale, kwa sababu walikuwa wanapika samaki wazuri wa kuchoma, wa kukaanga. Kama ni nyama, yes, kama ni nyama.
Villa Park.
Mshikaki wa 2000, mshikaki kweli, kama ni 1000 basi. Sema bei nimesahau jamani, zamani kidogo.
Hamna shida, hamna shida.
Basi. Kwa hiyo sikio tena hivyo nimekaa nikasema, ngoja niende zangu nikale samaki.
Yeah.
Nikapoteze mawazo. Na nikatoka nikaenda pale. Lakini sasa hiyo siku nimeenda kidogo ilikuwa ni usiku, kama kwenye nimetoka nyumbani kama kwenye saa 3 saa 4. Nikaenda pale nikafika kama kawaida nikaagiza waini. Nikaanza kunywa pale.
Yeah.
Nikaanza kunywa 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 pale. Sasa nikawa nimekaa pale nikasemaje, jamani mimi nazisikiaga tu kasino hizi. Na hapa humu ndani kuna kasino. Hivi kasino waga inakuwaje?
Okay.
Nikaanza kusema hivi kasino waga inakuwaje?
Yeah.
Hivi kwani nisijege hata siku moja nikashuhudia hata mtu akiniuliza, "Je, ushagafika kasino?"
Yeah.
Nikasema hapana, siingiagi hizo sehemu. Hebu leo nikaangalia.
Yeah.
Lakini pale pale nikaanza kusema, lakini hizi kasino wanasemaga zina mambo ya ajabu ajabu. Lakini nikasema hapana, ngoja leo nikajionee mwenyewe nisisimuliwe.
Casino tunaonaga vile kwenye movie.
Ni disco ile, si ni kasino pale.
Unakuta kuna wadada kwenye movie ile wanaoneshaga, unakuta mdada kama kuna bomba hivi.
Ile ndo kasino, unakuta wanakatii wanacheza pale kwenye bomba, wako watupu.
Anakuwa kwenye movie mara nyingi ehe. Sasa sijui ndio hiyo, nafikiri ni hiyo kwa sababu kuna zile movie unakuta mtu inaonyesha anaingia casino, afu casino ndo kuna hayo mambo.
Okay.
Unakuta kuna mwingine wanacheza kama ni karata, kama ni nini, kama ni pool sijui nini, yani hivyo.
Sasa mimi niseniwe mkweli, nilivyoingia mule sikuwa na muda ule wa kusema nitafute labda kuna sehemu wanacheza sio karata sio nono, sikuangalia.
Au zilikuwa casino za Kiswahili ambazo hazina combination yenyewe.
Awe ile pale kwa yule baba kwa kweli kwa ametengeneza vizuri.
Ilikuwa ni wapi?
Mwanza pale pale villa hiyo hiyo.
Ah, vila hiyo hiyo. Ilikuwa inayo ndani.
Ilikuwa?
Ilikuwa kuna casino ndani.
Kulikuwa kuna kasino. Lakini sasa ulikuwa ukienda pale unasikia tu kuna disco, kuna disco, disco.
Okay, sawa.
Mimi sijawahi kwenda, sikuwahi kwenda.
Sawa sawa.
Na vile nilikuwa naenda mara moja moja sana. Kwa siku nikasema hebu ngoja nikashuhudie humu ndani wanasemaga kuna kasino na nini hivi zinakuwagaje? Nikasema hebu ngoja niingie nikaangalie.
Yeah.